Hey, makamanda peoples.
Wow. Mambo vipi kaka?
Salama sana. Sasa tuna kikao chetu cha haraka haraka.
Ndio.
Kuna maelekezo nimepokea kutoka kwa Mheshimiwa Lissu.
Ndio kaka.
Tunajua tuna wiki chache kuelekea uchaguzi na kwa haraka haraka tujue tumejipangaje na tunafanyaje kuelekea uchaguzi kama ambavyo wenzetu wamejiandaa.
Ni kweli kaka.
Tunajua wote Mbowe ni mafia kwenye uchaguzi, amejiandaa kuharibu huu uchaguzi, lakini sisi tunachotakiwa kufanya ni kuharibu zaidi.
Sana tena sana. Ndio.
Sisi wenyewe tumepambania hiki chama, tumeumia kwenye hiki chama na sasa ni zamu yetu kwenye hiki chama.
Chama kifanye kama cha kwake.
Hapa mawili, yeza tushinde au tuharibu uchaguzi.
Kabisa kaka.
Sawa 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 makamanda. Sasa kitu kimoja, kuna maelekezo ambayo bwana Libe amepewa kamanda Libe na Mheshimiwa Lissu, yeye kule atatusaidia masuala mazima logistics ya usafiri, lakini pia kuna vifaa ambavyo vya kimkakati,
Ndio. Ndio tunavyovitaka hivyo. Ndivyo tunavyovitaka.
zana za kimkakati atatupatia ambazo alitoka nazo Marekani.
Ndio.
Lakini pia kwa upande mwingine dada yetu Maria kule anafanya kazi nzuri, anatusaidia kule mitandaoni, anaweka hali sawa, tunashukuru Maria Sarungi. Lakini Mdude wewe Mdude, wewe sio mpiga kura.
Ndio.
Sasa wewe tunakutegemea zaidi kwenye kumobilize vijana na kuhakikisha siku ya uchaguzi vijana wetu wanakuwa makini, chochote kinachotokea sisi tuwe wa kwanza kuwakamata.
Ndio. Na sio hivyo tu kaka, samani kidogo kaka nikukatishe.
Na katika hilo kamanda, mimi niwaambie tu, mi kazi yangu itakuwa ni kurekodi clip. Nitachukua matukio yote ambayo nitaona naleta utatanishi kwenye uchaguzi, nitakutumia Mdude.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kaka, siku utakuwa active sana. Jambo lolote ambalo linaenda vibaya ni kuchafua.
Wachafue Mdude anatakiwa achafue ile hali yote ya mtandaoni. Yaani akinukishe hiyo siku. Na vijana wetu wote wanatakiwa waingie wamevuta bangi, wamekunywa pombe. Au nyewe mnaonaje?
Na kingine, vyovyote vile itakavyokuwa, kama wao hawatofanya vurugu, tutazianzisha sisi.
Mabisibisi, mavisi.
Tukiona dalili za kushindwa tu, tunazitibua.
Kabisa kaka. Kabisa kaka.
Makamanda, kinachotufanya tushinde sisi ni umoja wetu na nguvu yetu. Kila mmoja ataondoka na kipande chake.
Ndio. Ndio.
Hakuna kukubali unyonge. Ni bora tukafie mahakamani
Hiki chama ni chetu.
Kabisa.
kuliko tufie hapa ndani.
Yeye
Kabisa.
Sawa sawa.
anajikuta mafia na sisi tutamnyoosha safari hii.
Sawa sawa.
Mwambie kamanda sisi tupo naye, hatuwezi kumwangusha kwa hili, hatuwezi kukubali chama cha mtu mmoja hichi. Inakuwaje? Haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa chama kikawa cha mtu mmoja.
Haiwezekani brother. Yaani ni aidha sisi tuharibu uchaguzi au tushinde, watachagua wao moja.
Sasa Lissu anapokea taarifa kutoka kwa vijana ambao wako ndani ya timu ya Mbowe, na taarifa za kijasusi tulizozipata ni kwamba kuna vijana wapo Kigamboni anawasimamia Yeriko Nyerere, na kuna vijana wengine wamepelekwa Mkuranga, na kuna wale ambao wako kule
Ndio. Ndio.
Wako Ubutu, wale wa Ubutu.
West
Wale wa Arusha vipi wale?
Wale wa West kule, wale wa not be trained kule West.
Wale kule vijana kule wapo tena wamejiandaa.
Wapo eh?
Kwa hiyo sisi tujue tunaenda kwenye vita.
Sawa.
Uchaguzi umeshabadilika, hadhi ya uchaguzi imebadilika, tunaenda kwenye vita. Kwa hiyo lazima tujiandae.
Ndio kaka, ndio.
Ili jambo la kumobilize vijana na kuwa makini na mtandaoni, Mdude tunakuachia hii kazi. Tunakuachia hii kazi.
Mimi namkubali Mdude, hawezi kutuangusha kwa hilo.
Hawezi kufeli.